Kendi, kwa nini uliamua kumfanyia mama yetu vile? Kwa nini uliamua kumteka mama? Ukuona kama unamfanya mama anapoteza akili zake? Kendi, sikutegemea kama ungeweza kufanya jambo kama hilo. Umewezaje? Eh? Tulikuwa tayari kuweza kukusaidia na kukutoa katika shida ambazo ulizokuwepo, lakini Kendi, jambo ambalo umelifanya halisameheki hata kidogo. Umemrudishia mamangu uchungu na umemfanya mamangu aumwe zaidi. Tokea umemteka hajisikii vizuri. Kendi, hukuona hata huruma. Mama alikuwa anatumia dawa kumaliza dawa, ukamfungia mama yangu kama mfungwa, ukamfunga miguu yake kwa kamba. Yule ni sawa na mama yako, wametoka katika damu moja na mama yako. Unawezaje kufanya hayo Kendi? Kwa nini? Nini kimekupelekea ukawa hivyo?
Wacha kujidai kama wewe ni mtakatifu. Nilikuja kwenu nikiwa naomba msaada. Ni nani ambaye alijitokeza hata kunisaidia? Kila mtu aliniona kama takataka, kama sifai. Nilionekana kama ni mtu ambaye sina akili. Mama yako kila wakati alikuwa anakupendelea zaidi kuliko anavyotupenda sisi wengine. Niliamua kupanga mishe ili niweze kuchukua kila kitu, lakini huyo mwanamke mjinga ambaye unamwita mama yako ndo ambaye alinisababisha niwe kama nilivyo, kwa sababu yeye ndo ambaye alinifelisha mishe zangu za kuweza kuchukua kila kitu. Yeye ndo ambaye amenisababisha niwepo hapa na niendelee kuwa maskini siku zote. Hana msaada katika maisha yangu, simtambui yeye ni nani, ananisaidia nini? Nikuulize kaka, una kila kitu, una furaha, una mke, una mama, mimi nina nini?
Wacha kunieleza upumbavu wako. Kama ungetumia akili yako ukajua sisi ni familia yako, tulikuwa tayari kukusaidia Kendi, lakini ulitutupa mkono, ukawa hauko tayari kabisa kuweza kukaa na sisi. Kendi, ulitaka tukulazimishe? Ulitaka tukupe upendo gani wakati ulikuja katika nyumba yangu kuweza kuvuruga amani? Ulimchanganya mama yangu ili aweze kumchukia mke wangu. Hayo ndo maisha ambayo ulitaka kuishi eh? Wewe ulitakiwa uungane, sisi ni familia, tupendane na tujaliane, lakini umejaa uwivu, visasi na unataka kummaliza kila mmoja kana kwamba sisi ndo ambao tumeharibu maisha yako. Kendi, hapa ulipojileta kujitoa itakuwa ngumu, na usipoangalia utaozea hapa gerezani kwa roho ya chuki na kisasi ambayo uko nayo, na hakuna kitu chochote utakuwa umepata. Umesikia?
Unafikiri kuna kitu chochote ambacho nakitarajia kutoka kwenu? Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote. Najua maisha yangu yameisha, najua niko hapa kwa sababu ya yale ambayo niliyafanya, na wala hata siogopi, sijutii, kwa sababu Kendi sijawahi kujuta. Unaniona kama mjinga vile. Hujawahi kukosa chochote. Umewahi kuwa katika kumbatio la mzazi wako, na mama yako amekuja mbele, kifua mbele, akiwa nakupigania. Nani amenipigania mimi? Bora hata gereza limenipokea na nitajua kuishi namna gani ya kuishi kikike humu ndani ya gereza. Kwa wewe, endelea kukaa na mama yako ukijifariji, lakini nikitoka hapa lazima nitekeleze azma yangu. Hakuna wa kunipinga katika hilo, ni mpaka malengo yangu yakamilike.
Rebeka, nimepitia mauzo yako, nimepitia kila kitu katika hilo duka. Rebeka, mdogo wangu, nikuelimishe mara ngapi Rebeka? Ni uzembe wangu. Ningejua nisingekukabidhi, ningemkabidhi mtu auze, halafu tukuwekee benki. Rebeka mdogo wangu, lile duka ni kwa ajili ya maisha yako. Lile duka nataka likusaidie wewe pamoja na familia yako. Sasa mbona sioni mauzo ambayo umefanya? Alafu unaniambia ulimfukuza yule msichana ambaye mimi nilimtafuta kwa gharama sana. Rebeka mdogo wangu, unataka nikwambie nini? Mbona najitahidi kukusaidia? Hauoni kama nafanya juhudi Ili nikutoe katika shida ambazo uko nazo. Unataka kila siku huo unafanya kazi za humu ndani tu. Rebeka, hebu pambanua akili yako mdogo wangu, uweze kujua ni njia gani.
Ah, shangazi kipusa, nisamehe shangazi. Unajua niliona kwamba yule anaweza akaniibia kila kitu. Sasa shangazi, si wakati mwingine nilikuwa nafunga na kuja kukutizama shangazi, kipindi kile umelala kitandani, yaani unajigeuza geuza tu. Shangazi, mi niliogopa, nikajua kwamba unakufa. Nisamehe shangazi. Nikamfukuza yule. Alafu nilimwona ana macho ya wiziwizi. Shangazi, na kwa hidi sasa hivi nitafanya libiashara, yaani nitafanya libiashara. Hayo mandazi hata ukiyaleta, nitaenda kushona mdomo, nitaenda kwa fundi chere, yani nimwambia nishone kabisa mdomo. Yaani nikiyaona tu hivi naweza kutamani, lakini pa kuyaweka sina. Shangazi, najua nimekukosea, nisamehe shangazi yangu. Najua unanipambania, yaani na mimi nilijinga. Ama ukalete fimbo shangazi, unipige, unipige hapo.
Rebeka, hata kama nikisema nishike fimbo na kukupiga, kama wewe hujaamua mwenyewe ndani ya akili yako na moyo wako kuifanya hiyo biashara vizuri, hautoweza. Sikiliza nikwambie Rebeka, nimeshaelewa wapi Shanteli nilipokosea. Hilo duka nitamkabidhi mtu, ataliuza na pesa yote itaingia kwenye akaunti yako ya benki. Nitakwenda kukufungulia, na pindi utakapoamua ni nini ambacho unataka kuwekeza ama ni nini ambacho unataka kufanya, ndivyo ambavyo tutakavyotumia hiyo pesa. Lakini kwa sasa hivi naomba unikabidhi zile funguo. Mimi ndo nitakuwa nalisimamia hilo duka mpaka utakapoweza kujisimamia mwenyewe. Lakini pesa yote itakuwa ni ya kwako, kwa sababu duka tayari nilikukabidhi ni mali yako. Nadhani tumeelewana na hakuna mjadala zaidi ya huo.
Shangazi, usimpatie mtu mwingine duka, mi naweza kuuza. Shangazi, unajua kule kumebaki pipi pipi biskuti. Sasa huyo mtu mwingine akila hizo pipi pipi na biskuti. Shangazi, nipe hata kazi ya kwenda kumchunguliamo. Alafu shangazi yule alikuwa ananituma, yani niligeuka kama kibaskeli kidogo. Yani kila wakati mteja akija ananiamsha. Yaani madumu makubwa makubwa ya mafuta ananiambia nibebe mimi. Kidogo niwe bouncer shangazi. Ndio, lakini pesa si umesema utaniwekea? Nataka niwekeze katika mandege. Shangazi, unajua ile ndoto yangu ya kurusha ndege bado haijamalizika. Nataka nitue na ndege kule kijijini, pa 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 pa. Watu watajificha kwenye miti huko kijijini.
Tayari. Aya, sawa. Mimi na wewe tumemalizana. Nimekusikia. Tutanunua ndege ya kutua kijijini kwenu kama hiyo ndege itakuwepo. Haya, unaweza ukaenda kuvua nguo, ukaweka hivyo vitu pale, funguo niwekee chumbani kwangu, alafu ukaandae chakula cha mchana. Kuna wageni wanakuja.
Sawa shangazi, ngoja nikakarangize masontojo.
Unaachwa huachiki. Upo tu. Eh? Kipi usichokijua wewe? Ulijua ukimtishia kwamba jioni unauza nyumba ndo kwamba ataniacha? Ulidhani ataniacha hivyo tu? Unajua nampatia vitu gani? Eti. Sikiliza nikwambie. Nakuonea huruma kama mwanamke mwenzio, lakini unaweza ukajipambania. Wewe pesa unayo. Eti ama nakosea ama naongopa. Kwa hiyo hautakiwi katika hii nyumba. Hata umtishie John unauza uhai wako. Mimi atanipenda tu. Naitwa Abi. Nimekoshewa penda penda. Mimi nitapendwa mpaka kiama. Ndugu yangu umekoshewa mikosi. Sijui una mpango gani. Na kuonea huruma wewe.
Abi, kama unaona nakutania kuhusiana na kuuza nyumba na kama unaona kwamba nimemtania John, wacha nikwambie, Helen huwa hatanii, namaanisha. Kwa hiyo wewe na John si Sina sababu na nyie, mnaweza mkaamua mkaishi mahali popote pale, lakini nyumba ni ya kwangu na hakuna mtu yoyote yule atanipangia nini cha kufanya. Tena wewe. Na kwa kipindi hiki nakuomba kaa mbali sana na mimi, sihusiani na wewe hata kidogo. Ha? Umesikia? Usinione ninavyokaa kimya ukafikiri ni mjinga, ukafikiri unaweza ukaniongelesha vile unavyotaka. Na mimi nachefukwaga, na nikichefukwa kitu ambacho nitakifanya hautakaa ukisahau katika maisha yako. Na nikwambie tu, kama umekuja kwa ajili ya John, fanya aliyokuleta.